Si uongo.
Yeah.
Raya ziko, mnachukua ndege ya milioni 200 mbebe akina Mwafrika.
Yeah.
Mwafa kwa hapo na Ichung'wah like mimi yangu ni a linebet. Raya ziko, unafikiria sisi ni wajinga?
Na tumeshinda tukiambia watu wa join.
You guys
Iko Nini.
Iko Nini.
Na of course kama unachocheki sisi ndio the remnants, eh? Unajua remnants?
Remnants, mabaki.
Mabaki.
Sisi ndio mabaki.
Si ndio tumebaki hapa jo, eh? Kuna raya zina do big, eh? Daring abroad.
Niliona hiyo daring abroad.
Uh-huh.
Raya ako na suti yake mpya.
Mm.
Ako na Ichung'wah hapo.
Mm.
Mtu wangu anakula tu matunda ya ushuru. Ichung'wah anamuuliza, how much do you pay your taxes? Do you think this is enough? Do you think this is enough? Do you want us to say, yani, raia imetulia. Raia imetulia.
Joe, nashangaa kumbe
Raia wanakula ushuru vile inafaa.
all along si ulikuwa unafikiria tu na deep state. Ati Iko Nini is a small podcast. Si ndio?
Wow.
Ati you're not going, kumbe raia ina roll na the high and the mighty.
Manzee ina roll hapo nilimuona jo mtu wangu kwa kisogo ya Ruto jo.
Ina shine.
Kisogo ya Ruto manzee hizo sahii haina nywele. So, nime notice. Ako tu na nywele hapa juu buda.
Alikuwa na tu enjoy. Ati nini, ati hiyo kisogo ina shine. Ati Wakenya wamemstress hadi nywele ipati opportunity.
Nywele inaisha.
I don't think hiyo raia itangi kinyozi.
Hiyo raia inaenda kinyozi kufanya nini?
Is, eh?
Inaenda kinyozi vile hiyo kichwa yake inakaa. Waga anaamka unaona tu tunywele kwa pillow. Tumeng'oka tu. Tunywele, raia inaona tunywele tunazidi kuisha.
Anamwaga unyoya.
Ai, ai, ai.
Yeah, of course, vile umekuwa mkicheki na ira inaitwa Mwaf amekuwa alibidi amejoin ni delegation, eh?
Yeah, Yeah, ni delegation walikuwa wameenda
Unajua hiyo raia ilikuwa delegate, eh? Ilibidi ya content creation. So I think alitoka hapa on Monday. It's like some minutes to nini, some minutes to Monday because it was 11:59 Sunday time.
Yeah.
Na unajua hii raia bado karibu ingia kwa ngori jo.
Ngori gani?
Si akiwa nini, akiwa Netherlands. Akitest speed za nini za net. So alikuwa amekaa kona fulani alafu ana check speed za raia zikakam zikamsurround. Hey, sir, what are you doing? Hey.
Raia gani?
Sasa akaanza waka go through his stuff.
Makarao ama madingo?
Yeah, of course, airport security. Yeah.
Oh. Kwa hivyo hivyo ndo wanakuwa, lakini walibonga naye Kilami.
Yeah. Of course, yeah, waka nini, waka of course waka go through bags na nini.
Sio Kilatino hiyo. Oh.
Na of course walipata tu his mafuta tu ya kujipaka.
Vitu za kawaida.
Mafuta ya kujipaka mingi.
So wakikupata na ngori wanakupeleka jela ya Holland ama?
Hakukuwa na anything for nini. Ni kuonyesha tu. Unajua Rasta man, eh? Kama amekaa kwa kona lazima watu wakama kicheck nini anafikiria from time to time.
Wanamkumbusha yeye ni mrasta. Unajua usema yeye si mrasta.
Yeah, jo. Ti podcaster.
Hapo hata wakasikia tu harufu ya weed. Anaweza bambwa. Mwambie just give us.
Oh.
Give it to us Rasta man.
Okay. By the way, I hope hakubeba ile nini.
Nini?
Ile koloni yake ya weed.
Alikuwa nayo?
Na anakuanga nayo.
Oh, kama alibeba lazima. Hiyo lazima wamkujie.
So of course alifika huko. The next time namuona ni aligo quiet for some time. So the next time namuona anatumia mapicha with the high and the mighty. Of course kuna ile alikuwa amepost na Inishongwe, eh?
Ni Ichung'wah, I think ilikuwa ni supper ama lunch or something.
Ilikuwa ni kilunch hivi.
Oh, ni kilunch.
Ile Tyler Perry jo.
Au ni ile ya Perry.
Ni ile ya Perry jo.
Manze jo. Perry jo si alitoka jo. Raya jo mbona walitokwa hivyo jo. Raya wamevaa suti wanaenda kuona Perry. Perry alikuwa alikuwa miss.
Akawakausha.
Aliwakausha. Sasa walikula tu lunch bila hiyo raya ama.
No, nani alikuwa Steve Harvey. Yeah.
Steve, sorry to say. Nacheka. I mean,
Tuendelee, tuendelee. Let us go on, let us go. Because raya zilikuwa na maneno sana kuongea. Raya zilikuwa na mengi ya kusema.
Of course kumekuwa na a lot of nini kwa mtandao. Raya zime complain.
Yeah.
Of course mimi it's unaona opportunity ya kutravel majuu si haikujangi nini, si for everybody. Yeah?
Yeah.
So we ukichukua tu, regardless ya chenye raya zitasema, so long as you know what you're going to do there. But I think ni vile the president, watu kusikia ati hiyo flight yake ilicost pesa ngapi. Of course kuna watu wanasema it makes commercial sense. Since I don't know, walikuwa wanasema sasa wanataka kubuyia nani plane. Unajua hivyo?
Ruto.
Yeah.
Na ile ya Unye ilienda wapi?
Mi sijui tulikuwa natumia gani.
Tuko na presidential jet, buda. Harambee. Nini?
Harambee one.
Harambee. Harambee one.
Anasikia wanataka kubuy ingine. Yeah, I think
So hii watauza ama?
ilicost taxpayers money nini, tune to 200 million, eh?
Yeah.
Hadi nini, sijui kama ulicheki nini, utaget back.
Yeah, oh,
Sijui kama ulicheki that is an Indian news company, eh? Yenye ilichomea era yajo.
Niliona.
Can you believe?
Ile huo dem alikuwa anasoma news.
Mm-hmm.
Nilicheki. Hiyo nayo ilikuwa ni machungu. Ilikuwa ni machungu sababu tulikuwa tunaona tu vile Ruto juu anatumia 200 million kwa fare. Hata sisi zile fare tumetumia madem. From the beginning of sending fares. Hazijawahi fika 200. Sisi tunasikia tu wa 200 million ni fare.
I think
Alafu sasa unajua ni kwa nini akina Mwafu raya zina
Hiyo ni one way ama I would love to know.
ni two way.
Ni two way?
Kwenda na kurudi.
Okay.
So watu wengi kwa mtandao walikuwa na assume akina Mwafu walienda na hii ndege. That's why raya zimekula moto.
Yeah.
Si uongo.
Yeah.
Raya ziko, mnachukua ndege ya milioni 200 mbebe akina Mwafrika.
Yeah.
Mwafa kwa hapo na Ichung'wah like mimi yangu ni a linebet. Raya ziko, unafikiria sisi ni wajinga?
Na tumeshinda tukiambia watu wa join.
You guy, kuna raya mingi zilikuwa zina comment, especially kwa Facebook. Huyu si ni yule mtu wa iko nini? Ama sisi tunaona mbaya. Huyu si ni mtu wa iko nini amepelekwa?
Alikuwa amejaribu kujificha. Ulicheki kwa ile group photo. Ni vile tu najua macho yake.
Alikuwa amesimama nyuma.
Of course niliona Mofa aki explain. I've not been ati hajapelekwa na taxpayers money.
Raya zitambui. Mimi nakwambia enda Facebook.
Raya.
Unasikia Facebook ndio raya zinalia. Sisi tunaumia huku Kenya tunaumia, alafu wanapeleka waigizaji.
Si wekezaji.
Raya ziko. Sasa kama huyo mtu yuko nini, ataenda kuambia Biden nini? Ataenda kuambia Joe Biden kitu gani? Hii ni mchezo ya pesa ya wananchi.
But nani dude imenibamba sana na hii trip. Hey, this dude is so close to the president, Butita.
Yeah. Ako fiti. Ako fiti, wamekaribiana sana na hii raya.
Yeah.
Wamekaribia sana. Unajua kama utaenda kubonga na macomedian, lazima ukuwe na comedian mahali.
Okay.
Si ndio? Si ni akina Tyler Perry na akina Steve Harvey?
Yeah. Yeah. Yeah.
Raya huwezi enda na politician because sasa Duale, si tulikuwa ni Duale, Ichung'wah, niliona Aaron Cheruiyot, ni kama alienda na jeshi yake yote. Sudi sijui kama nilimcheki, Sudi I think pia.
Sudi sijamcheki. Sudi yako Sudi ingekuwa.
I think
Unajua ni raya IG cho. Sijui kama ushaicheki vile utesa. As in, unaweza tell yeye ndiye ameambia hii raya simama hapa alafu mimi nitapita hivi. Ushacheki hizo post zake zote?
Sijaicheki.
Huwaga ni kama anatry kulenga kamera alafu kidogo unaona ameiglancia. Na kuambia kutoka kwa hapo Tyler Perry.
Hizo ndio vako zake, hizo ndio vako zake IG.
Angekuwa hapo na Steve Harvey, angekuwa hapo na Steve Harvey, angekuwa pale na Jill Biden, angekuwa si mnaona Kenya, si mnaona?
Okay.
Si mnaona?
Ayaya.
Huyu si ni leader of the first world, si mnaona? Waga inachoma.
Ayaya. Manzi alifanya poa kuenda naye, but hata wale ameenda nao bado wanachoma, sababu niliona Duale akiwa na Shaquille O'Neal.
Oh, yeah.
You guy kameshikwa juu ni kama kadem ka petite. Kako, come closer. Are you the one called Duale? Unajua baya kupiga picha na raya ka Shaq, unakaa ni kaa ni katoi, unajua.
Shaq.
Ulikuwa kanakaa katoi. Na vile raia warefu.
Ni bigi.
Unajua Duale wa raia refu sana.
Ni bigi. Ni bigi. Unajua hata ukiwa kama ni politician, alafu ushikwe na nani hiyo design na Shaq. Unajua inaweza ku nini, inaweza kufanya ugoe kidogo, ingize maji. Juu unajua kama hii raia kama tuseme imekuhug hivi, juu ilikuwa imehug Ruto hivi. Yeah? Na Shaquille. Alafu unajua kama washika ambie ninyi ndio mmekuwa mkinyanyasa wananchi wa Kenya.
Semeni maombi ya mwisho.
Alafu unajua naenda tu ana squeeze tu pole pole.
I think my bodyguard walikuwa rada jo.
Ruto alikuwa amekunjwa.
Alikuwa juu kuna picha ingine pia alipiga.
Yeah, ilikuwa nini?
Kuna niliona ya Duale and then ya Ruto alipigwa na Ichung'wah. Hivyo venye unasema. Ruto ako side ya right, Ichung'wah ako side ya left. Alafu unajua hawezi mbamba because akiweka mkono itakuwa kwa haga. Haizi itakuwa. Walai, Ruto angeweka mkono, hata ingefika kiuno, ingekuwa tu kwa haga. Because hizo raya ni kazi zilikuwa zinamfikia area kaa hapo.
True. Yeah, walikuwa, yeah, jo.
Unaona?
Ira ni mtu mbili. Yeah, ira ni mtu mbili jo. Yeah, jo.
So
Yeah, lakini ufiti hata hakushika in their significant other. Jo, hey, hey, hey.
hawakushikana. Oh.
Yeah, ingekuwa, hey.
Wangeshikana ingekuwa ni serious.
Yeah.
Ingekuwa ni serious mbaya.
Of course Waiguru alikuwa hapo.
Waiguru pia alienda.
Kwa hiyo delegation.
Waiguru kameangukia.
Yeah.
Gava ya Unye, gava ya Ruto, wanakalike.
Yeah. So I hope watu wamekuwa wakisema there are a lot of goodies. Ah, goodies, goodies. Mi naendea Mwaf airport jo.
Mwafu unajua lazima akuje atuambie Biden juu hakuna vile unaweza ingia State House na ukose.
Kakit.
White House. Si ni White House sasa ile?
Yeah. Yeah.
Hiyo si unaendea. Si hata Obama niliona alikuwa hapo hivyo.
Obama alikuwa the Blair House.
You guys unakuta tu Obama. Huh?
Sita sijui Blair House, White House kama ni. Juu hao walimeet at the Blair House.
Obama.
Yeah. Sijui kama ni White House.
Oh.
Juu nilisikia kichongo.
Oh, kuna Blair House.
Yeah. Yeah.
Oh.
Yeah.
Tony Blair kama ule wa UK ama?
I don't know kama iko named after yeye.
Oh.
But umecheki apartment of course, ira ile ndikachapa nini? Apartment review.
Nilicheki hata ni kama amebuy matimba, sijui kama ni kubuy.
Hizo ni timba hapana. Hizo ni si teams.
Oh, si timba. Hey, mwana.
Anawezaje vaa teams na suti?
Oh, ah. Niliona anatesa mpaka Blessed 112 alimbuyia ka food fulani, nimesahau jina yake. Chicken something. Nikaona jo ameshika simu jo iPhone, as you can see this is the food.
Amekuwa social.
Amekuwa the phone inawekwa kwa window. That is Atlanta. You guy unaangalia tu huko nje vile kuna kaa. Majuu lakini kuko tu BA.
Yeah, kuko BA jo.
Kuko BA.
Kuna nini? Akiingia kwa hiyo room, nilikuwa nasema fan ilikuwa ina msense. Automatically. Wewe ukiingia kwa keja yako nini ukusense?
Huh? Ah, kitu ya kwanza kabisa waga ni mende. Si unajua mende waga zinajua mwenye mende zinajua mende zinajua nani analipa rent.
Mwenye nyumba.
Zinanipatiaga respect. Nikiwasha taa zote zinaingia chini ya kiti.
Oh, automatically.
Automatically bila mi kuongea. Si uongo. Raia zinaishi na mende zinajua hii rule. Alafu sasa nikienda kudoze, nikizima taa, sasa zinaambia tuto ya it's clear, it's all clear.
Oh.
Zinasurround kwa masahani.
Hiyo ni amendment.